You see guys, hii ni game Rigathi Gachagua amepangiwa. And Rigathi Gachagua imemgharimu kuzungumza akiwa upande wa Nakuru. Juu now guys, even Gladys Wanga wana ODM wamezungumza. They are now warning Rigathi Gachagua asifike upande wa Bondo. Na unajua kitu na ambacho governor wa Nyeri County alizungumza, Governor Kahiga, wameanza kutumia kwamba ni Rigathi Gachagua ameongea kupitia kwake. Huyu jamaa hawezi ongea hivyo. Unaona watu wangu, and very well tunaelewa Rigathi Gachagua alikuwa sha post zile condolences zake kwa Raila Amolo Odinga, moments ambazo ilisikika kwamba ameaga dunia. Unaona watu wangu, and now the reason why Rigathi Gachagua kuattend pale, kikosi cha William Ruto kilikuwa kimempangia vibaya, na ndo Rigathi Gachagua akaona it's better now kuattend na kwenda kumourn na familia baada ya government team kuchomoka upande wa pale. And hii yote ni njama ili kunyang'anya Rigathi Gachagua wafuasi ili waende kufanya nini? Kufollow President William Ruto, kwamba huyu jamaa it's like anamdharau Raila Odinga, and Raila Odinga amekuwa akitufightia miaka mingi than Rigathi Gachagua. So hizo ndo plans kama hujui guys, but ensure my like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Acha kwanza tuanze na kikosi cha Gladys Wanga, then tusikize Rigathi Gachagua upande wa Nakuru.
So this, in essence, were constitutional violations, and a mere apology may not be enough. The Council of Governors has acted promptly, but in my view, a mere resignation from the post of chairman, the vice chairman of the Council of Governors is insufficient, and I hope that this will not be the end of the matter. Far serious steps must still be taken.
Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us.
But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk, like Kahiga, cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life,
Ni mchinga guys, and that's why unaona Raila Odinga ameishia, so wameshindwa kujisimamia, wanataka William Ruto wa control, and that's why unaona anajaribu kuongea ushit. So nani atawajoin? Nani atawajoin? Sisi tuko upande wa opposition, nyinyi mko ndani ya serikali. Nani atawajoin sasa? Sisi bado tuko na Rigathi Gachagua. So hakuna mtu anawasikiza saizi. Mtu tunaweza sikiza ni Edwin Sifuna peke yake, hakuna mtu mwingine.
we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend. Because the principle is the enemy, the friend of your enemy.
Kwanza kabisa ningependa kutoa rambirambi kwa niaba ya chama cha DCP branch ya Nakuru kwa familia ya marehemu hayati Raila Amolo Odinga, kwa Mama Ida na watoto na kwa jamii yote ya Waluo katika taifa la Kenya na Wakenya wote kwa jumla, kwa sababu ya kumpoteza shujaa ambaye ni hayati Raila Odinga. Baada hayo pia ningependa kuja hapa mbele zenyu kwa sababu ya yale mambo yametendeka siku ya jana.
Pale katika eneo la Nyeri kulikuwa na mazishi na yule gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, kuna matamshi mabaya sana ameweza kutoa. Kama chama cha DCP sisi tunakataana na matamshi hayo ya Mutahi Kahiga, na ya kwamba hayo ni matamshi yake binafsi, na wale watu ambao wameanza saa hizi kushikanisha matamshi yake na wa party leader Rigathi Gachagua, tunawaambia kwamba mshindwe, kwa sababu sisi tunajua ya kwamba kuna njama ambayo imepangwa na Kasongo na watu wengine katika chama cha ODM wakiongozwa na Gladys Wanga ya kujaribu kuleta utengano kati ya Wakikuyu na Wajaluo, na hii siasa haitaweza kutimizwa. Kitu ningependa kusema ni kwamba Gavana Kahiga Mutahi yeye sio spokesman ya Wakikuyu. Kahiga Mutahi yeye sio spokesman wa chama cha DCP. Kahiga Mutahi hana cheo chochote katika community ya Wakikuyu, ili kwamba kila ambacho anachosema kiweze kujulikana kama kwamba kimetoka katika mlima wa Kenya. Sisi tunajua vizuri sana ya kwamba siku ya jana na wiki hii kumekuwa na mkutano ambao ulifanyika pale katika eneo la Nyeri kati ya Governor Mutahi Kahiga na waziri wa Interior Murkomen. Tumejua kwamba kumekuwa na mikutano ambayo Kahiga Mutahi amekuwa akifanya na Oscar Sudi. Tungependa pia hii mikutano ambayo wamekuwa wakifanya ijulikane ni njama gani zimekuwa zikipangwa za kujaribu kuwachapanisha Wakenya, kuweza kuwatenganisha katika msingi ya kikabila. Kufikia sasa tunajua kwamba kinyume na vile Gladys Wanga alivyosema siku ya leo ni kwamba Rigathi Gachagua our party leader. Tunajua kwamba katika Facebook account yake alitoa condolences kwa familia ya hayati Raila Odinga. Na siku ya leo Gladys Wanga kusema kwamba hati kufikia sasa hivi ya kwamba Rigathi Gachagua hajatoa condolences. Hili ni jambo ambalo ningependa kumkashifu sana. Mimi ninajua kwamba Gladys Wanga ako katika mstari wa mbele akitaka kuwa awe running mate wa William Ruto katika mwaka wa 2027. Sisi tunajua msemaji wa chama cha ODM ni sio mwingine bali ni Edwin Sifuna. Kwa hivyo mimi nasema hivi, kuna wazee pia siku ya leo nimeona wakishikana na Gladys Wanga wakisema kwamba our party leader Rigathi Gachagua hatakubaliwa kwenda katika eneo la Bonde wa ya Bondo kwenda kumtembelea yule Ida na familia yake. Haya ni matamshi mabaya sana. Kile najua ni kwamba katika taifa la Kenya sasa hivi Wakenya wanaomboleza, na pia tunajua kwamba Kasongo ako katika zile schemes zake. Kuna sheria 8 ambazo alipitisha wakati Raila alipokuwa amefariki siku hiyo hiyo, mambo kama cyber crime bill, kama privatization bill, the lands bill. Hizo ni masheria ambazo anataka Wakenya watoke katika mambo hayo. Pia kwa nini inakuwa kwamba wale ambao walikuwa wa kwanza kueneza maneno ya Kahiga katika mitandao zote ilikuwa ni wale bloggers wa serikali? Inamaanisha kwamba hii ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa kati ya Gavana Kahiga na wale ambao ni state machinery, watu ambao wangependa kuharibu jina la Rigathi Gachagua. Tafadhali wa Kenya, haiwezi kuwa wakati wote ambapo hata mama akikosa kupata mimba mnasema Rigathi Gachagua. Iwezi kuwa wakati mwingine hata kama ni huko mwanaume amekosa nguvu za kiume mnasema ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hawezi kuwa ndio ile ndarama ya kupigwa na kila mtu akitafuta makosa yote. Sisi kama viongozi wa DCP hapa tukiongozwa pia na chairman yetu hapa Simba na wale ambao wako hapa na mwakilishi wa aspirant katika kaunti ya Nakuru na Gen Z hapa, dada ambaye anawakilisha Gen Z na wale wa viongozi wako hapa, tunasema kwamba usijaribu kugusa Rigathi Gachagua. Kahiga is not a spokesman wa Rigathi Gachagua. Kuna watu wanasema kwa nini Rigathi Gachagua hajaongea? He never sent anybody to talk on his behalf. Why should he respond? He was already sent his condolences. Na tunajua kwamba kuna communication wako na Ida pamoja na Rigathi wamekuwa wakiongea, na siku ile ataenda kutembea kule Bondo kuwekelea maua katika ile kaburi ya hayati Raila Amolo Odinga. Who will stop him? Kwa hivyo tafadhali Kasongo, I know you are very desperate kwa sababu naona kwamba ile life support yako ilikuwa ile ICU life support system yako ni kama kwamba imeanza imeondoka. Saa hizi usijaribu kuenda kuingilia Rigathi Gachagua wewe kama William Ruto. Tunajua kwamba wewe William Ruto pia umekuwa na mpango wa kuja Nakuru, nasikia next week unataka kuja next week mahali hapa. Hata tunapoomboleza wakati huu wa hayati Raila Odinga, unajua mipango imeanza mkiwa na Governor Susan Kihika. Tafadhali watu wa Nakuru tunawaambia hivi, Kasongo hata akikuja Nakuru mara ngapi? The one term movement is unstoppable. Yes. 2027 Kasongo anaenda nyumba? 2027 Susan Kihika anaenda nyumba? Nyumbani. Watu wa Nakuru, tulisema kwamba ng'ombe hatachinjwa kabla tukamue maziwa. Watu wa Nakuru tulisema kwamba ndovu hatazikwa ikiwa tujatoa pembe. Wiki ijayo wakati ambapo Kasongo anakuja Nakuru akutane na opinion leaders hapa katika State House, State Lodge ya Nakuru, tafadhali kila mmoja wenyu ahakikishe ametoka na shilingi 10,000. Shilingi 2,000 ni ya kwa sitting allowance. 2,000 ni ya kuweza kupiga makofi. 2,000 ni ya kuonesha meno kama kuna kicheko kama jambo lingine. 2,000 ni ya kina mama kupiga ile ngemi, na 2,000 ni ya kuweza kurudi mjini kama transport. Kwa hivyo 10,000 muhakikishe mumepatiwa na Kasongo, kwa sababu Susan amesema kwamba atatumia 10 million next week wakiwa na Kasongo kuhakikisha kwamba amekuja mjini Nakuru. Na hata hawana heshima, wanaona wakati wa Kenya wanaomboleza, hawa wanakuja katika campaign zao za 2027. Tafadhali Susan, nakuambia hivi, wewe wakati tunaomboleza, you could have been the first person ukieku suspend mambo yako yote, kama vile Riggy G amepa suspend mambo yake yote, lakini mnaanza siasa sasa hapa katika kaunti ya Nakuru. Sisi tunakuambia Kasongo, hata ukuje mara 10, ukuje mara 100, one term itaendelea. Susan, hata ufanye mikutano mpaka 2027 December, wewe unaenda one term. Na wabunge wote waliosaliti Rigathi Gachagua, nyinyi ni one term. Kwa hivyo sina mambo mengi ya kusema. Kitu iko ni kwamba I am here to say bila uoga wowote. Riggy G si mtu mkabila. Riggy G hana uadui na Wajaluo. Riggy G hana uadui na familia ya Odinga. Na yeye Riggy G hajatuma Mutahi Kagwe aongee kwa niaba yake, na tunafurahia kwamba even the Council of Governors mumembandua kutoka kwa ofisi Kahiga Mutahi. Huyu Kahiga Mutahi alipokuwa anaongea, kama mnasema kwamba alikuwa anaongea kwa niaba ya Riggy G, he's a UDA governor. Kwa hivyo alikuwa anaongea kwa niaba ya William Ruto kwa sababu wako katika chama cha UDA. Ikiwa kwamba mnasema yeye alikuwa anaongea kwa niaba wengine, he was the vice chairman of the Council of Governors, kumaanisha hata yeye alikuwa anaongea kwa niaba ya Council of Governors. Kwa hivyo sisi kama watu wa DCP Nakuru County tutasimama imara na Rigathi Gachagua, na tunasema kwamba one term is unstoppable, kwamba Riggy G is now officially, tunajua kwamba is now officially the leader of opposition, lakini ni jambo ambalo ni kwa huzunisha kwa sababu hakuna mtu alikuwa anatakia hayati Raila Odinga akufe. Nobody wanted him to die. Tulikuwa tunamtakia maisha marefu aweze kuishi, lakini kwa sababu mambo imefanyika kulingana na mapenzi ya Mungu, tunasema kwamba wale wanaongea waongee kwa niaba zao wenyewe, lakini wasiseme kwamba ni Rigathi Gachagua. Sisi kama chama cha DCP tunasema kwamba we are behind Rigathi Gachagua 100%. 2027 tutahakikisha governor ni DCP, senator ni DCP, members of parliament DCP, women rep DCP, wabunge DCP, kuhakikisha kwamba in the next government tutakuwa na chama ambacho ile alikuwa anapigania ya human rights, ya mambo ya democracy, tutahakikisha kwamba imetimizwa katika mwaka wa 2027 tukiongozwa na Rigathi Gachagua. Asante.